Vita kati ya Marekani na Iran sasa vimeacha shimo kubwa angani na athari zake huenda zikaanza kuonekana duniani kote.
Ukifungua mtandao wa kufuatilia safari za ndege leo, utaona pengo lisilo la kawaida katika moja ya njia zenye shughuli nyingi zaidi za usafiri wa anga duniani.
Mataifa kadhaa yamefunga anga zao kabisa, hatua iliyosababisha maelfu ya safari kufutwa, viwanja vya ndege kuvurugika na maelfu ya watalii kukwama huko Mashariki ya Kati. Mashirika ya ndege sasa kama Kenya Airways yanalazimika kutumia njia ndefu na zenye msongamano, hali inayoongeza matumizi ya mafuta na gharama za uendeshaji.
Gharama hizi hatimaye hubebwa na abiria kwa sababu nauli imepanda. Lakini si anga pekee iliyoathirika. Baharini pia kumejitokeza shimo katika lango muhimu la usafirishaji wa mafuta duniani. Zaidi ya asilimia 20 ya mafuta na gesi ya dunia hupitia mlango wa Hormuz, pamoja na asilimia 34 ya mbolea na bidhaa nyingine muhimu.
Iran imefunga njia hiyo na kuonya kuwa itashambulia meli zitakazojaribu kupita. Matokeo yake ni kwamba bei ya mafuta imepanda kwa kasi, huku baadhi ya wataalam wakitabiri kufikia dola 120 kwa pipa. Rais Donald Trump wa Marekani amesema vita vinaweza kudumu wiki 4 hadi 5, lakini akaonya kuwa migogoro mingi hudumu zaidi ya ilivyotarajiwa.
Kwa sasa, mustakabali wa uchumi wa dunia unaonekana utakuwa gharama kubwa zaidi.
Hii ni Brainset Swahili, mimi ni Allan Wetungu.
Mimi ni Brenda Karegi.